Wengi wanatamani kujua, si mara ya kwanza ligi daraja ya kwanza kuonyeshwa, lakini kipi ambacho kimeleta utofauti sana TV3 ilipokuja sasa?
Sisi kama ZFF na vile ambavyo umewatambulisha Watanzania kwa ujumla wao kwamba mimi achana na majina yangu ya kuzaliwa ni Hussein Ahmada Vuai, lakini pia ndo mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, kwa maana ni katibu mkuu wa shirikisho. Baada ya utambulisho huo, swali lako juu ya ujio wa TV3 katika kuionyesha ligi daraja la kwanza ya Zanzibar ambayo kwa hapa Zanzibar tunacheza kwa zoni mbili, yani tumeipa jina la kanda, kwa maana kuna kanda ya Unguja hapa na kuna kanda ya Pemba. Na timu mbili kwa kila kanda hizi mbili ndizo ambazo zinakwenda katika ligi kuu ya Zanzibar kwa msimu unaofuata, na vile vile timu nne katika ligi kuu ya Zanzibar ambayo ina timu 16 zinashuka zinakwenda katika aidha kanda mbili, nategemea na zile timu ambazo zitashuka wapi upande wake ambao unamilikiwa na visiwa hivi viwili. TV3 wamekuja msimu kwa mara ya kwanza. Kiukweli ligi daraja la kwanza kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji, si mara ya kwanza kuwa inaonyeshwa katika TV, ila TV3 ni kwa mara ya kwanza. Kiukweli toka TV3 wamekuja mwanzoni mwa msimu wameongezea thamani kubwa sana ligi daraja la kwanza ya Zanzibar, kwa sababu TV ambayo ilikuwa inaonyesha mwanzoni ligi ya Zanzibar ilikuwa ni TV ambayo inapatikana zaidi kwenye visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba. Nazungumzia Zanzibar kwa ujumla wake. Sawa, inapatikana kwenye mitandao hiyo ya kijamii unaweza kuiona, ila TV3 ukubwa wake na upana wake upande wa pili wa muungano Tanzania bara, kwetu sisi ni thamani kubwa, kwa maana sasa hivi mtu yote ambaye yupo Tanzania, eneo lolote lile, mkoa wote ule, anaweza kuiona ligi daraja la kwanza ya Zanzibar. Hiyo ni thamani kubwa.